Mr. Ebbo alishawahi kutoa wimbo fulani unaitwa Boda Boda. Boda Boda Bo. Lakini MOPA-LEE na wewe bana ni mzee wa tr, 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 boda boda.
Eh, brother.
Ni kwa nini mmeona tufanye wimbo fulani ambao utamuenzi Mr. Ebbo? Moja kati ya msanii ambaye aliupushi sana utamaduni wa Kimasai na akausogeza na watu wakaona yo we can dress like a Masai na ni utamaduni wetu hakuna kabaya.
Sawa sawa. Yaani mimi kwanza mimi mwenyewe Masai yani. Yaani ndio maana yule jamaa nilikuwa namkubali sana, hata ngoma zake nilikuwa nasikiliza sana. Alafu na mtu ukicheki ameshafariki.
Okay. Na nyimbo zake zinaishi.
Zinaishi mpaka leo. Sasa nikaona kwa nini nisimrepresent tu jamaa, watu wamkumbuke hata. Nikatoa ngoma kama hiyo. Japokuwa watu wengi wanasema mimi naimba kama yeye. Bro.
Na Mr. Ebbo bana, na kile ambacho alikuwa anakifanya ile karakta yake mpaka leo hajapatikanaga mtu wa kufanya kama vile alivyokuwa anafanya. Yaani pengo lake frequent lilipogo tu halijapataga mtu wa kuliziba. Kwa nini MOPA-LEE msituletee mziki wa tofauti kidogo kama pia mashabiki wanakuambia MOPA-LEE unafanya kama Mr. Ebbo, na wewe pia ni chalia ara, wewe ni Masai, unaweza kupiga mule mule. Hii imekaaje? Kwa nini tusiwape hizi burudani ambazo ni gap limetokea muda mrefu?
Ndo yani mpaka nimefikia mpaka nataka kuupload hiyo ngoma, nilishafikiria.
Okay.
Ndio maana nikafanya hiyo ngoma ili niwasikilize mashabiki zangu. Sasa ndo wenyewe si ndo kila kitu. Watasema kwamba huyu ndo Mr. Ebbo kweli au nani? Tutajua mbele kwa mbele.
Ngoma gani ya Mr. Ebbo unaikubali zaidi?
Aya, ya kwanza kama ndo hiyo bodaboda hiyo, kwa sababu ndo kazi yangu.
Reality.
Reality mimi naendesha bike yani. Na kuna ngoma yake ingine yani inasema saa 8 mchana sijui jamaa anatea chemli ananyata kwenda chooni ganja bana.
Ganja bana.
Eh, ndo ngoma ambazo nazikubali za ule mwamba sasa.
Hatari sana.
Bro.
Mbali na mziki wake, unahisi Mr. Ebbo ana kitu gani cha tofauti kabisa ambacho ulikiona kwake na kwa wasanii wengine hujawahi kuonaga kitu kama hicho?
Ah, umeona Mr. Ebbo ana flow ambazo yani mtu mwingine hawezi,
Okay.
na ana ladha tofauti. Yaani mtu ambao anafanya, yaani kuna watu ambao wanafanya ngoma ambao mtu hawezi kufanya. Wako watu wa design hiyo. Sasa yule jamaa yani ana style yake, ana ladha yake yani. Yuko vizuri sana, mimi namkubali.
Okay.
Bro.